Asante sana. Mimi nikiongea hizo mada nimeshashika. Nimesikia vile wabunge wenzangu wanaongea. Mimi point namba 1 nikiongea na Passaris tu, najua hiyo kitu haina kwa mara, lakini wacha nigonge hapo. Mimi unajua kama Jaluo, Mluya, hiyo kabila yetu inaenda tu pamoja hivi, hand by hand hivi. Hakuna vile mwanamke anaweza leta mwanaume ama mpango yake ya kando kwa nyumba yake, kwa nyumba yako, alale na yeye kwa kitanda yako, alafu next time unakubali huyu bibi arudi kwa nyumba yako, utakubali? Hiyo ndiye kitu huyu mama ametufanyia. Amekubali akaleta boyfriend akalala naye kwa chama yetu, alafu unakubali huyu mama tena upewe ticket? Kwani sisi ni mang'ombe? Mimi tunasema huyu mama aende. Alafu kinataka kumwambia Wakenya, hati tena unakuja hapa unasema ati Raila aseme maandamano ni siku gani? Ile siku ya kupiga kura. Kama hujui kusoma, mbona hukuuliza songa songa Raila ni jina gani hapa? Mbona hukuuliza watu Raila ni picha gani hapa? Ulienda one by one, ukatoka hapa ukaenda kupiga kura, ukakaa kwa nyumba yako unangoja result. Result ni Ruto. Sasa kula Ruto. Kama ni nomo ukiona huwezi kula Ruto, huyo bibi yako ulipigia naye Ruto kura, piga hii chini. Hey. Piga hii chini kabisa. Juu sababu gani nasema uchinje bibi yako mkule? Huyo bibi yako alikusoo kupigia Raila ukatoa macho. Ulitoa macho ni kama ile gari imeona danger mbele. Sasa sisi watu wa Azimio tunaona danger lakini bado tuna relax. Mtu kama mimi siwezi sema hata Raila ndio kwa barabara tena. Juu Raila akisema tuende kwa barabara, hata mimi na sisi wote tutaenda. Alafu wale wako na pesa wanasema sisi ni wajinga. Mimi kinasema kama unajua unafanya kazi kwa government, hao watu wameandikwa kwa government, sisi tunakaa kwa kijiji tunafanyaga kazi ya jua kali. Ukijua wewe unafanya kazi ya government umeandikwa, one by one waende kwa barabara wakae mbele. Sisi watu wa jua kali tukae nyuma. Tear gas ikipigwa wakufe kwanza.
Ni wapi?
Sisi watu wa jua kali tubaki kama bado tunasukuma maisha.
Kuna nini huko? Kuna nini huko?
Nakumbuka siku ya mwisho Uhuru akisema watu wa Central na Wakenya wote wacha tupigie huyu mzee kura. Wengine wakasema huyo unasemanga ni ndugu yako, kufa na yeye. Uhuru alikufa na Raila. Kumbuka pia ukisoma Matthew ama Luke, Yesu akisikwa akapelekwa mbele ya Pilato. Pilato akasema huyu jamaa sijaona kitu amefanya, tutamchapa na tumwache. Herode pia, Herode akasema mimi sijaona kitu amefanya, tutamchapa na tumwache. Alafu akauliza Wayahudi, unataka nani? Yesu Mesaya ama Yesu Barnaba? Wakasema tunataka Barnaba. Barnaba ni Ruto. Hey, Wakenya walichagua Barnaba. Na Barnaba walichagua, Barnaba alikuwa mwizi. Na Yesu alikuwa anaponya watu, alikuwa anasaidia watu. Yesu alikuwa anasaidia watu na Raila Amolo Odinga. Hiyo ndiyo alikuwa anajua. Mimi songa songa nimelala njaa. Anasema Wakenya watu kanda county. Mimi naweza kuja nikule Migori. Mimi nasemanga kila siku. Ukiona we unakaa town, unakaa Eldoret, unakaa Nairobi, unakaa Mombasa, kila mahali unakaa na hapa hukusaliwa. Ulitaenda kutafuta kazi, ulienda kutafuta kibarua huko. Ukiona maisha ni ngumu sana, utakosana na mtu, angalia tu nyuma ya ID yako. Ikiandikwa Migori, rudi huko. There is no need kukufa Nairobi na utatupea gharama. Watu wa Azimio, hata ukisoma kwa Biblia imeandikwa let the dead bury themselves. Mimi sina time ya kusanyia mtu alipigia Ruto pesa kwa barabara. Sasa hiyo Ruto yako kula ujeuri.